Na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannan. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani.
Mkwe, sasa tutakaa hivi tumtizame mgonjwa tu mpaka saa ngapi?
Sasa tufanyeje? Wewe wacha tumwangalie hivi hivi mpaka pale babake atakaposema mganga wake ameshindwa.
Atasema saa ngapi? Wakati yeye saizi hapa nyumbani hayupo.
Kaenda wapi?
Alikokwenda mimi sikujui, lakini najua kantoka.
Basi wacha tumsubiri.
Sikiliza mkwe, kutia kwingi kwa chunga utumwa. Na mimi sitaweza kuendelea kuvumilia kumuona mwanangu ateseka kiasi hichi. Kama ni lawama nitazibeba mie, na kuomba fanya jambo kwa mwanangu.
Kama umeamua hivyo, sawa. Wacha tumuombe aungwae.
Inshallah.
Sema ulilonitia. Mwiziwo na mambo mengi situlii pahali. Na hangaika kama tandu.
Ndugu yangu Bwana Mau Mpemba, mimi mwenzako, ndugu yako, swahiba wako, mzee wako, Bwana Juma Kupendwa, wa mchanga mdogo mwenzako, na shida na shida tena kubwa, shida nene.
Kwanza ukizungumzia suala la shida, huo unakuwa wimbo wa taifa. Kila umwangaliaye dunia hii una shida. Mie mwenyewe hapa mkisema nzitapike hizi shida nilizo nazo mwilini mwangu, hapa pafanya bahari. Kwa hiyo sasa hivi suala la shida usiliseme, sema mengine.
Sio shida hiyo unayoifikiria wewe, na shida kubwa na shida nzito. Mtoto wa dadangu anaumwa sana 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 sana.
Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako na baraka zako, nayasomea maji haya nikiamini kuwa wewe haushindwi na kitu katika ulimwengu huu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Mie si daktari.
Sasa nataka unisaidie hivi, hapo bondeni na minazi yangu naikodisha, na kuomba wewe unisaidie kuikodi ile minazi kwa 1,100,000 angalau 800,000. Hapo utakuwa umenizika, umenifumbulia shida yangu.
1,000,000?
Uzwe wewe na ile nyumba yo hufiki. Ukanikodisha minazi ile bondeni milioni 1. Sikiliza Bwana Juma Kupendwa, kwa sababu shida humfika kila mtu ulimwengu huu, na kunizungumzia suala la ugonjwa la maradhi naweza kupata kula mtu. Nitaufanya ungwana jambo moja. Wacha mie niondoke hapa niende huku bondeni nkaikague hiyo minazi. Iniridhi taja kubwa 250,000. Tena hii 50,000 na kuongeza tu sadaka yangu kwa huyu mgonjwa. Dongo,
Naam.
sasa weye ndiye mtaalamu wa minazi. Hebu piga tathmini kwa minazi hii yote hii uionayo, kuanzia kule tu mpaka na kule.
Kwa kusema kweli hii minazi mizuri. Maana kwanza ikemikinda na kule bondeni ile mirefu iliyoko yote hii yaza tena kwa bidii.
Sawa.
Yaani mtu hii kama atakuwa kanaichukua avuna lazima mpaka achanganyikiwa.
Basi kama ni hivyo, hili shamba kuanzia leo kwa mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, minne, mitano mpaka sita, niliangusha kodi.
We. Hii kuna okota dodo.
Kwa vipi?
Kuna okota dodo kwenye mpera. Kwa sababu kwanza kukwambia hivyo, huyu mzee ni ngumu kuikodisha hii minazi. Usione hivi na hii minazi ajitahidi kweli kweli. Sijui kangukodisha shilingi ngapi.
Waswahili wasema siku zote hakuna mkate mgumu mbele ya supu, na ugwao ndio unani wao,
Hilo kweli. Ah, kweli.
na ndio maana ukaona watu enda msibani, kashafiliwa mtu, basi mtu akenda hendi hata na kifunge cha sukari, lakini akifika pale anywa chai, pale anywa kahawa, kiapikwa kiankia na akala, na watu wakihitimisha enda akili ya mikate. Na ndio wakasema kwamba agwae ndiye anamiwae.
Hilo ni hapo kweli.
Huyu mzee sasa hivi una matatizo, yuna mtoto wa dada yake agonjwa, atakafanya operesheni. Hizi saa hizi nikwambiazo hospitali. Basi mimi na yeye tunazungumza, nampa shilingi 250,000.
We.
Tena hiyo 50,000 namuongeza tu, namwambia sadaka yangu kwa huyu mgonjwa.
Ndio maana nikakwambia kuna okota. Sawa, tuseme kushaokota. Haya.
Salim, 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 Salim. Alhamdulillah.
Hili shamba kuanzia leo na kukabidhi, ulishughulikie.
Mie.
Wewe ndiye mlinzi.
Sawa.
Nakuita hapa kwa sababu mimi na wewe twajuana.
Ah.
Sawa sawa. Mimi nilijua tu.
Halafu jengine hili lina msisitizo kwa hii minazi, hataje yani awe agonjwa ataka kufa, akaambiwa dawae nazi ya minazi hii mwache afe. Wenyewe nazi hizi sasa hivi hatuchumi, waje chuma Ramadhani.
Nishakufahamu. Nishakufahamu.
Ndio nikakuita wewe ati kwa twajuana.
Sasa kwa hilo wala usiwe na wasiwasi kuhusu kunikabidhi mie. Mi hapa kukicha ni hapa. Siku nyingine nitalala papa hapa. Na nikiondoka mie naacha kibwengo. Kipo kibwengo hapa kifanana na mie. Sasa hilo usiwe na wasiwasi, utavuna tu mwaka huu.
Nishakukabidhi.
Nishalipokea. Sijajitahidi kwa kusema kweli.
Jikaze kaze upate ngaa kidogo.
Salimu baba, kushapoa?
Aha.
Basi nenda ukambe ukale na mhogo wa mwambie, kwa sababu wewe lile ukatazwalo ndilo ulifanyalo. Na ushukuru hasa kwamba kumfanya hili mwenye uke hai tungekuwa tushakuzika, kwa sababu wewe ungegemea kusikii. Maana ukiambiwa usende mtoni kwa pweza, wewe ndo enda kucheza kule, hakuna jini, kuna jinani. Wasikia vizuri? Siye wazeo twahangaika mupate mumeze, kila tukihangaikiacho wewe wakifanyia upinzani.
Mjomba, kwani huyu Mwinyi hasa ni kama nani?
Mwinyi, tizama huyu. Wewe wauliza Mwinyi nani? Mwinyi ndiye mganga tunayemtegemea hapa kijijini, na ndiye aliyemponyesha huyu. Wauliza Mwinyi nani? Na huyu nilimwambia mapema, huyu tumpeleke kwa Mwinyi, akaniona kama mimi sina akili.
Binamize! Binamize! Haya, lete tenga, lete tenga.
Wanakutaka.
Lete tenga mke wangu, lete tenga.
Bwana njoo pano we. Kuna mpata.
Sasa mimi namkosaje? Mimi namkosaje huyu ndege? Hivi unanichukuliaje mke wangu? Yaani unanichukuliaje? Mimi huko skuli niliweka historia kubwa. Kwa mbio basi we Usain Bolt basi anadipu. Mimi nilimeacha historia kubwa. Atokee mtu yote eneo hili hataki kukimbizana na mimi kwa riadha, kwa riadha. We, mimi si wa kawaida.
Sasa mke wangu, kipindi kama hiki kipindi umekiona hiki? Ndege kama huyu si wa kuachwa kipenuni ovyo ovyo akazurura zurura, watu wana watampitia. Umesikia? Hapa sasa. Kwa hiyo mke wangu, mambo yashakuwa bulbul, mambo yashamalizika, biashara ishakwisha. Hapa bado mchele tu wa mlisho.
Lakini mume wangu, wajua waibao kuku si watu wa mbali. Ni watu wa hapa hapa mtaani kwetu na sisi twawajua.
Ndiyo mke wangu, unafikiri mchawi siku zote atakuwa nani? Atakuwa Jecha, atakuwa Makame, atakuwa Pandu? Mchawi ni ndugu mke wangu eh. Sasa hapa wacha nikafanye mambo. Huyu hapa huyu, huyu hapa huyu, huyu hapa huyu. Kashapatikana.
Oh, mrisho huo.
Watu wa mjini wasemaje? Kuku superstar. Makwangwale, makwangwale, makwangwale. Mwamize, Mwamize mke wangu. Hebu njoo. Hebu njoo.
Kwa kuita huyu na eh? Ah, nini?
Huyu kuku umemchukua wewe?
Kuku nachukua mie? Na mie nikuwa ndani muda wote unachukua kuku saa ngapi?
Hebu niambie. Hebu niambie mke wangu, sio unanipima imani hivyo. Sasa hivi kuku alikuwepo hapa sasa hivi. Na jogoo unamjua sifa yake, hawezi kumchukua mtu, utasikia koko koko koko. Hebu niambie mke wangu.
Mie nikuwa ndani, tuwekuwa shirika nachukua kuku saa ngapi?
Mtu mzima washanipitia. Huenda nishapenguswa. Huenda nishapitiwa. Mie? Hapana. Mnasema majirani, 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 majirani. Mnasema kuku wangu. Nasema jogoo wangu jamani. Si tusije kutafutana muhali, tusije kutafutana undani nasema. Nasema kwa upe, kinaga ubaga, natoa ukweli wangu utandu na ukoko. Nasema nitakuja kumtoa mtu ndojo. Nitakuja kumtoa mtu kishipa. Nataka kuku wangu warudishwe kama magharibi. Haiwezekani bwana. Haiwezekani kitu. Hapana. Mke wangu nakuja sasa hivi. Nakuja nasema pata chimbika.
Na kula na kunywa huenda sambamba, uwe mamnui kufuatizia na amali njema, tusije tukafurutu kufunga kwa vinywa, kutwa kukana njaa, maneno tusithubutu, maovu ya lana kujiropokea, kutwa kuyasema.